Bora lawama kuliko fedheha. Hii ndiyo kauli ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambao wameapa kutafuta njia yoyote ya kuokoa mchakato wa marekebisho wa katiba.
The intention was not initially to amend the constitution. BBI was meant to solve specific problems which were identified in the 9-point agenda. So it became imperative that certain areas you could not do without touching certain parts of the constitution. Now there were extensive consultations. Ile tume tuliweka ilitembea Kenya hii sio mara moja, mara karibu mara tatu, wakaongea na Wakenya. Sisi wenyewe tukapeleka ile ngoma ya reggae.
Wawili hao kupitia afisi ya mwanasheria mkuu Paul Kihara wamefika katika mahakama ya upeo wakitaka kubadilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa kuamuru kwamba BBI si halali. Rais Kenyatta anataka jopo la jaji mkuu Martha Koome kubadilisha uamuzi kwamba msingi wa katiba hauwezi kuhitilafiana na vilevile kupinga uamuzi kwamba rais anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria akiwa mamlakani. Odinga kwenye hafla moja jijini Nairobi amewasuta majaji kwamba BBI kufuata sheria kamili.
Sijui wale majaji sijui walikuwa wametoka mbinguni. Kama walikuwa naishi hapa Kenya wangeona. Wakenya wengi wanajua ya kwamba walikuwa wanasema uongo. Lakini sisi tunasema tunaheshimu, hiyo ni maoni yao. Mimi sikubaliana na maoni yao, lakini naheshimu. Manake wamepewa hiyo jukumu. Sawa sawa. Hiyo sasa tumeweka kando.
Rais Kenyatta pia anataka jopo la majaji 7 kubadilisha uamuzi wa koti za chini kwamba rais hana ruhusa yoyote ya kuendesha mchakato wa marekebisho ya katiba na vilevile kuhalalisha mchakato mzima wa BBI na kuruhusu kuwepo kwa kura ya maamuzi. Hatua ya Rais Kenyatta kufika katika mahakama ya upeo inajiri saa chache baada ya tume IEBC ya kukata rufaa vilevile. IEBC wanataka mahakama ya upeo kubadilisha uamuzi kwamba hawana idadi tosha ya kuendesha majukumu ya katiba. Majaji 7 Daniel Musinga, Roselyn Nambuye, Hano Kwengo, Paul Kiage, Gatembu Kairu, Fatuma Sichale na Francis Tuiyott walizima ngoma ya rege na kuikatiza safari ya Rais Kenyatta na Raila Odinga kuendeleza ngoma hiyo ya marekebisho ya katiba. Kwa sasa hatima yao inasalia mikononi mwa majaji 7 wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, naibu wake Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Justice Musinga.